Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni katika miongoni mwa miezi mitukufu. Mwezi wa kwanza ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, na kwa siku ya leo kwa jina naitwa Mwalimu Adam Zuberi, ni katibu wa Mahakama ya Kadhi BAKWATA mkoa wa Manyara, na somo letu tutasoma somo la somo kwa siku ya leo, tuone kwamba nini maana ya somo kilugha, lakini pia nini maana ya somo kisheria. Ima katika kilugha tunaposema neno somo lina maana ya kujizuilia kufanya jambo lolote la kawaida. Katika Qur'ani tunafahamishwa kuwa Bibi Mariam baada ya kumzaa Nabii Isa alayhi salam alijizuilia au alikuwa katika saumu ya kutokusema na mtu yeyote juu ya mtoto wake. Kirejea Qur'ani sura 19:26, Mwenyezi Mungu anasema, na kama ukimuona mtu yeyote akakuuliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma ya somo kuwa nimefunga, kwa hiyo leo sintasema na mtu. Ima katika sheria ya Kiislamu tunaposema kwamba neno saum ama funga lina maana ya kujizuilia kula, kunywa, kujamii na kuingiza kitu chochote katika matumbo ya mwili na kujizuilia kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuingia magharibi. Lengo la saumu katika Uislamu ni kumwezesha mja awe mcha Mungu kwa kufuata maamrisho yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ili lengo hili litimie ni pamoja na kujizuilia na kula na kunywa na kujamii, hana budi pia kujizuilia na kitendo chochote kitakachopelekea kumvunjia ama kuvunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana nyingine, ili saumu ya mfungaji iwe na maana na yenye kufikia lengo lililokusudiwa, ni saumu hii hii ambayo tunaifunga, basi ni muhimu sana tukifungisha ama tukifungisha kila kiungo chetu cha mwili ambacho ni macho yetu, ulimi wetu, masikio yetu, mikono yetu, miguu yetu, pamoja na fikra na hisia zetu, na kufanya matendo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema funga ya macho ni kujizuilia kutazama yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema funga ya ulimi ni kujizuilia na mazungumzo ya aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusengenya, kusema uongo, kugombana na kadhalika. Funga ya masikio ni kujizuilia kusikia na yote aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ya miguu ni kujizuilia na kutoyaendea yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunaposema funga ya fikra ama hisia ni kujizuilia na fikra na dhana mbaya ambazo zinampelekea mja kuvunja amri na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari anatueleza, Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, yule ambaye haachi kusema uongo na haachi kufanya vitendo viovu, Allah hana haja ya kuona kuwa anaacha chakula chake na kinywaji chake, yani maana Allah hana haja ya funga yake. Hizi hadithi zinatuonyesha kuwa mtu atakapokuwa amefunga basi asiyafanye hayo maovu, awe ni mtu mzuri mwenye kufanya mambo mema. Pia katika hadithi nyingine Abu Hurairah ameeleza kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, ni wangapi wamefunga lakini wanaambulia ila kukaa na kiu tu? Ni wangapi wanaoswali usiku ambao hawana swala ila waambulia kupoteza usingizi tu? Hadithi hizi zinatuthibitishia kuwa mfungaji ama ufungaji usioambatana na kujizuilia na mambo maovu na machafu haumpatii mfungaji faida yoyote. Kwa ndugu msikilizaji, katika kipindi hichi maalum kabisa, wewe ambao utakuwa umefunga ama umefunga, basi ni vyema sana ukawa umepata darasa muhimu kuwa utakapokuwa umefunga uhakikishe kabisa umejizuia na mambo yote maovu na machafu ili kuweza kufikia lengo la somo. Hivi kuna umuhimu gani wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Ama umuhimu wa funga mwezi huu wa Ramadhani. Umuhimu wa funga kwa mwezi huu wa Ramadhani, kwanza kabisa ni nguzo ya Uislamu na ni faradhi kwa Waislamu kama ilivyobainishwa katika Qur'an katika sura ya pili aya 183. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga, yani saum, kama walivyolazimishwa walio kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo katika nguzo nyingine za Uislamu, mtu atakapovunja nguzo hii kwa maksudi hatabaki kuwa Muislamu, japo atajiita kuwa Muislamu na watu wameendelea kumwita Muislamu. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuna viungo vitatu vinavyomuunganisha Muislamu na dini ya Uislamu, na yeyote yule atakayevunja kiungo kimoja katika hivi atakuwa ameukataa Uislamu na kuuawa kwake ni halali. Viungo hivi ni kushuhudia kuwa hapana mola ila Allah na kusimamisha swala tano na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika hadithi nyingine Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, yeyote yule atakayeacha makusudi kufunga siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hawezi kufidia siku hiyo, hata kama akifunga kila siku katika umri wake wote uliobakia. Hadithi hii imepokelewa na Abu Dawud. Funga ni ibada maalum iliyo muhimu sana katika kumwandaa mja kuwa mcha Mungu kwa kule kukataa kwake matamanio ya kimwili. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake ameahidi malipo makubwa kwa wenye kutekeleza ibada hii muhimu ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili iwe na motisha na kuwawezesha kutekeleza ibada hii kwa himma kubwa na kwa ukamilifu unaotakikana. Haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, lakini pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza namna gani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ahadi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo yake makubwa kwa wenye kufunga Ramadhani tunayapata katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim. Abu Huraira amesimulia kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani na akawa na matumaini ya kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi zake zote zilizopita husamehewa. Na mwenye kusimama katika swala za usiku, yani ile tarawih baada ya swala ya Isha katika mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na matumaini ya kupata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhambi zake zote zilizopita zitasamehewa. Ndugu msikilizaji, hii ni motisha na ni muhimu sisi tuipate kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tunayapata haya. Kwa hiyo ni vyema sana sisi tuyatekeleze kama Waislamu. Lakini pia ukirejea Qur'ani, katika Qur'ani sura ya 6 aya 161, sura ya 6 aya 160 na sura ya pili aya 261 inatuonyesha malipo makubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo sisi tunatakiwa kwamba tuyatekeleze. Kila amali njema anayoifanya mwanadamu atalipwa mara 10 mpaka kufikia mara 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ila kufunga kwa sababu funga ni kwa ajili yangu na ni mimi mwenyewe ndiye nitakayelipa. Mwenye kufunga anakata matamanio yake ya kimwili na kuacha chakula chake kwa ajili yangu. Kwa mwenye kufunga kuna faradhi mbili, kuna furaha aina mbili. Kuna furaha moja anaipata wakati wa kufuturu na nyingine wakati atapokutana na Mola wake. Na hakika harufu ya mdomo wa mwenye kufunga ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Na funga ni ngao. Kwa hiyo atakayefunga miongoni mwenu hataongea, asiongee maneno ya upuuzi wala hatagombana. Kama itakatokea kachokozwa na yote yule au mtu atataka kugombana naye, na aseme kuwa mimi nimefunga, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, Abdullah bin Amir radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, funga na Qur'ani vitamuombea mtu shufaa. Tunaposema shufaa ni maombezi maalum siku ya Kiyama wakati wa kisimamo. Kwa hiyo hivi vitakuombea. Saumu itasema, ewe Bwana, nilimwachisha chakula na kujamii wakati wa mchana, kwa hiyo nifanye niwe mwombezi wake. Na Qur'ani itasema, nilimwachisha usingizi wake wa usiku, kwa hiyo nifanye niwe mwombezi wake.
Kwa hiyo vyote vitamwombea shufaa yule ambaye atakakuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni fursa iliyoje katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama Waislamu iliweza kusaidiana kuyatekeleza haya, kwa kuwa ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ndio sehemu rahisi ya sisi kuitengenezea pepo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza umuhimu wa funga ya Ramadhani alitoa hutuba ya mwisho wa mwezi wa Shaabani kama ilivyonukuliwa katika hadithi ya Salman. Ameeleza Mtume Mwenyezi Mungu alituahidithia ama alituahidi mwisho wa siku ya Shaaban akasema: enyi watu, hakika imekujia mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao ndani yake kuna usiku ulio bora zaidi kuliko miezi 1000. Allah amefaradhisha kufunga katika mwezi huu na kusimama kwa swala za tarawih katika masiku yake ni sunna. Atakayetekeleza kitendo kizuri kisicho faradhi atapata ujira wa mtu atakayetekeleza kitendo cha faradhi katika miezi mingine, na yule atakayetekeleza kitendo cha faradhi atapata ujira wa mara 70 wa ujira katika kitendo hicho hicho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika miezi mingine. Na ni mwezi wa subira, na ilivyo subira malipo yake ni pepo. Na ni mwezi wa kuhurumiana, na ni mwezi wa mahitaji au mapato ya muumini huongezeka. Atakayetoa futari kwa mwenye kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akamfuturisha mwenziwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, husamehewa dhambi zake na kuwekwa huru na moto, na atapata malipo sawa na yule aliyofunga bila yeye kupunguziwa ama kupungukiwa na kupunguziwa na chochote. Tukauliza, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote kati yetu mwenye uwezo wa kumfuturisha mtu aliyefunga? Alijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atamlipa yule mwenye kumfuturisha na aliyefunga kwa fundo la maziwa au tende moja ama fundo la maji. Utakapokuwa umemnywesha, kama una uwezo, basi unaweza kumnywesha mtu katika fundo la maji ama tende, hata kama ni koko moja, basi akawa amemfuturu, utakuwa umemfuturisha. Na yule anayekidhi haja ya mtu atamnywesha kutokana na birika la Kauthar langu la siku hiyo ya Kiyama. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutueleza kuwa katika hadithi hii ambaye ni muhimu sana kama Waislamu kama kuijua, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi kufuturisha ama kufuturisha watu ni kitu muhimu sana. Tukiwafuturisha watu tunapata malipo makubwa sana. Tukifuturisha watu tunapata malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.